Tanasha Donna Oketch ameonyesha mabadiliko kidogo. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao amekuwa akimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawavutia watu wengi sana ni mahusiano ambayo alikuwa nayo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na kiukweli yalimfanya akawa popular na watu wengi wameendelea kumfuatilia, lakini pia tunamuona bado anaendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini mabadiliko ambayo ameyafanya, watu wengi wameendelea kuzungumza na kutamani kufahamu ni kwa nini Tanasha ameamua kufanya hili jambo. Tunaelewa kabisa kwamba kipindi ambacho Tanasha Donna yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz walikuwa karibu sana, na kulikuwa kuna vitu ambavyo kiukweli Tanasha Donna alikuwa hawezi kuvifanya kwa sababu ya upinzani ambao kwa sasa umeonekana kuwa mkubwa sana. Upinzani huu umekuwa ni wa kibiashara, ambapo watu wengi wamekuwa wakiangalia katika upande mmoja na wengine wamekuwa wakiangalia katika upande wa pili. Kila mmoja amekuwa akiangalia sana faida zake, na tunaona hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii sometimes vinaharibu, lakini pia vinajenga kwenye biashara hii ambayo wamekuwa wakiifanya. So Tanasha Donna ameonekana wazi kabisa kufanya mabadiliko makubwa, na mashabiki wengi wameendelea kumpongeza kwa hili jambo wala ameamua kulifanya. Baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Tanasha Donna ameamua kuweka wazi kila kitu kuhusiana na mambo mengi ambayo huenda watu wengi walikuwa hawayafahamu. Fahamu Tanasha Donna ni msanii na anaimba vizuri sana, na kiukweli kila mmoja anapendezwa na sauti yake, lakini pia na jinsi ambavyo anaweza kuentertain watu. So kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zinazungumza na watu wengi wanaamini kwamba huenda Tanasha Donna akapotea kabisa baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia kwenye kazi yake ya muziki. Tunaamini kabisa kwamba asilimia kubwa ambapo Tanasha alikuwa amefikia kuna mkono wa Diamond Platnumz, na wengi wanaamini hiko kitu, na ndio maana Tanasha Donna alipoachana na Diamond Platnumz wengi waliamini kwamba atapotea. Lakini kilichowashangaza watu wengi ni kumuona Tanasha Donna anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kingine ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi, jinsi ambavyo Tanasha Donna ameamua kufanya maamuzi ambayo ni magumu. Nikwambie tu kwamba unapokuwa kwenye lebo ya Wasafi kuna baadhi ya media ambazo huwezi kufanya nazo interview, lakini pia unapokuwa kwenye baadhi ya media nyingine pia unaweza usifanye interview kwenye la media ya Wasafi. Tunaelewa hii changamoto ambayo imekuwa ikiwakuta wasanii wengi chipkizi ambao wanatoka, lakini pia hata wasanii wakubwa. Tunamuona kama msanii kama Alikiba, tunafahamu ugomvi ambao upo baina yake na Diamond Platnumz. Hatuwezi kabisa hata siku moja kumuona Alikiba ameshika mic ya Wasafi, na hili ni jambo ambalo tunaliona kwa wazi kabisa, yani kama hujui kusoma hata picha huwezi kuona, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua watu wengi sana. Hapa tunazungumzia mashabiki. So Tanasha Donna ilikuwa ngumu sana kumuona pia akifanya interviews na baadhi ya television kama vile labda tunaweza tukasema Clouds, lakini pia hata kuchanganyikana na watangazaji au wasanii ambao wanakuwa wamebezi katika sehemu hiyo. Imekuwa ngumu sana kwa kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa kwa asilimia 99 alikuwa karibu sana na Wasafi na kila kitu kilikuwa kinaenda kama yuko chini under record label ya Wasafi, lakini sio alikuwa hayupo kwenye lebo, ila kwa sababu ni mwanafamilia, so mambo yote alikuwa anayafanya kwa Wasafi. Baada ya kuachana na Diamond Platnumz, imewashtua watu wengi sana kumuona anazidisha ukaribu mkubwa sana na Nandy the African Princess, mmoja kati ya warembo ambao tunaweza tukasema kwa sasa anafanya vizuri sana, na sio kwa sasa tu, amezidi kufanya vizuri sana, amezidi kutrend. Moja kati ya nyimbo ambayo imefanyiwa vizuri sana na Harmonize pamoja na yeye ni moja kati ya nyimbo ambayo imewagusa watu wengi sana, na kiukweli tunaweza tukasema ni mwanadada ambaye amebakia pekee anafanya kazi ya muziki kwa bidii kubwa sana kwa sasa nchini Tanzania, kwa sababu tumeona Vanessa Vimane ameamua kujengua mapema kabisa na kusema kwamba yeye na muziki basi. Lakini pia tunamuona baadhi ya picha anaonekana anasikiliza music au na rekodi na vitu kama hivyo. Hatuelewi kipi ni kipi, lakini sababu alizitoa kupitia platform yake, na watu wengi wameendelea kumsihi aendelee na muziki na mambo mengine. Tuliona hata BASATA wao pia walisikitishwa na kitendo hiko. So tunaweza tukasema tumembakisha Nandy, lakini Nandy na Tanasha Donna wamezidi kuzua gumzo. Kwanza Tanasha Donna amezua gumzo kupitia Insta yake baada ya kuposti clip ambayo Inamuonyesha Tanasha Donna akisema anataka battle na Nandy, unaelewa. Na tunafahamu ingawa walikuwa ni marafiki way back, lakini kipindi ambacho yuko na mahusiano na Diamond Platnumz ilikuwa ngumu sana kuwa karibu kama saizi ambavyo yupo. Lakini pia tunaona exclusive interview nyingine wakiwa pamoja na Nandy, moja kati ya story ambayo imezidi kuzungumziwa na watu wengi sana kuhusiana na ukaribu huu. Na nafahamu Nandy yuko karibu sana na Clouds FM, na wengi wanaamini kabisa kwamba Tanasha Donna soon atadondoka pale mjengoni, yani Clouds FM, kuweza kufanyiwa interview. Unatamani sana kuiona hiyo interview, na wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho watu wengi wametamani kukiona? Kwa sababu ukaribu ambao umeonekana kwa sasa kwa Tanasha Donna pamoja na Nandy umekuwa mkubwa sana, na huenda tukamuona hata kwenye matamasha ambayo Nandy waga anayafanya, tukaona Tanasha akiperform pamoja na Nandy na vitu kama hivyo, kwa sababu urafiki wao umezidi kuwa mkubwa sana na kila mmoja anavutiwa na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa baina ya Nandy na Tanasha Donna Oketch. Na maoni ya watu wengi yamekuwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch akidondoka Tanzania, interview ya kwanza na nyingine tena atafanyiwa pale Clouds, na tunategemea kuliona hili kwa sababu mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz yalishavunjika na tunaona jinsi ambavyo akiendesha kwa sasa maisha yake. So ni mwanamke ambaye au ni binti ambaye, ila tumweke kwenye wanawake kwa sababu tayari ana mtoto, ni mwanamke ambaye ana maamuzi yake binafsi amekuwa akiyafanya, na tumemuona hata pia kwenye mahusiano yake aliweza kuamua kuweka wazi baada ya kuona jahazi linazama. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya watu wengi waendelee kumpenda sana Tanasha Donna Oketch na kuendelea kumfuatilia kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na hii imekuwa kubwa sana baada ya Tanasha Donna kuweza kumchagua Nandy kuweza kushindana naye. Na hii battle ambayo wameamua kuiweka kwa sasa baina ya Nandy pamoja na Tanasha Donna ni moja kati ya battle ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na warembo wengi ambao wanapenda sana muziki, ingawa tunaweza tukasema Vee Money aliwadisappoint warembo wengi na wengi wanaanza kuikataa tena industry hii ya muziki kwa sababu wanaona labda na wenyewe wanaweza wakapitia situation ambayo walikutana nayo Vee Money, lakini tunasema kwenye kazi hatukosi changamoto. So ni changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila binadamu, naye pia aliweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Mahusiano kwa sasa, Tanasha Donna inaonekana wazi kabisa hayupo kwenye mahusiano na hataki kabisa kusikia habari ya mahusiano. Moja kati ya story ambayo iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha Donna kuwa kwenye mahusiano na mmoja kati ya tajiri huko Kenya, na wengi wakaongea mambo mengi sana na walitamani kumuona Tanasha Donna akiongea chochote, lakini kwa sasa tunamuona mwanadada huyu ame keep busy sana kwenye kazi yake na anazidi kuifanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunaona nyimbo zinazidi kuwa kubwa, lakini pia mapokezi yake yeye binafsi anazidi kuwa makubwa na anazidi kujisogeza sana Tanzania kwa kuwa na ukaribu na Nandy the African Princess. Na tunafahamu Watanzania wengi sana wanapenda sana kuona mrembo kama Tanasha Donna akifanya kazi pamoja na Nandy, lakini pia wanatamani pia kuona hata Tanasha Donna akija kwenye matamasha ya hapa Tanzania na kufanya shows mbalimbali, lakini tunafahamu kwamba kwa sasa hana support kabisa kutoka Wasafi, lakini tunaelewa pia kwa sababu yupo na ukaribu na Nandy, anytime tutamuona pale mjengoni na tutafurahi sana kuiona interview. Sijui maswali gani wataweza kumuuliza, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa trending sana, na hii itakuwa inaonyesha wazi upinzani ambao upo kwa sasa ni mkubwa sana, kwa sababu ikiwa msanii anaweza akashifti na kwenda sehemu nyingine, basi kuna sehemu wanamkataa kabisa na hawezi kugusa wala kufanya interview yoyote. Ni kama nilivyokupa hiyo story ya Alikiba kwamba Alikiba kumuona amehojiwa na mic ya Wasafi kikweli inakuwa ngumu sana. Kwanza wenyewe tu wanamuogopa, yeye pia hawezi kabisa. So ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea tu kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akiwafanya mashabiki waendelee kuwa na vuta ni kuvute, lakini pia industry ya entertainment inazidi kuwa tamu zaidi kwa sababu watu wengi wanaendelea kufuatilia na kila mmoja amekuwa akiumiza kichwa. Na ukumbuke tu kwamba hii ni biashara ambayo inafanya haya mambo yaendelee kuwepo, kwa sababu ingekuwa sio biashara basi kila mmoja angekuwa peace na mwenzake na tusingekuwa tuna hizi story ambazo sisi kila siku tunakuletea na wewe unakuwa una enjoy kusikiliza na Kutizama hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Tanasha Donna kuweza kudondoka mjengoni Cloud FM kuweza kufanya moja kati ya interview ambayo tunaamini itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu interview ambayo aliweza kufanyiwa alifanyiwa na Millard Ayo mwanzoni kabisa alipofanya nyimbo pamoja na Alikiba yanagharamia, I think ni Nagharamia, yeah. Na ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kutrend ikawa kubwa zaidi, lakini ilikuwa kubwa zaidi tena baada ya Tanasha Donna kuingia kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, na watu wakaanza kusambaza zile picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yaliweza kutokea, na tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni win-win situation, kwa sababu kwa Alikiba ilionekana kwamba ameweza kufanikiwa kumpokonya tonge mdomoni Diamondplatnumz, kwa sababu aliweza kufanya tena ngoma na Hamisa Mobetto. So watu wengi wakawa wamezungumza mengi sana kuhusiana na hiko kitu. So ni story ambazo zimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau tu kutani notification na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, unatupata kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.